Tulichopewa leo kwamba neno la Mungu li hai. Tumepewa kichwa kinachosema neno la Mungu li hai. Na tunaposema neno la Mungu li hai, tunamzungumzia Mungu mwenyewe na nguvu zake na uweza wake, kwamba neno la Mungu li hai, tunamzungumzia Mungu mwenyewe, kwa sababu Biblia ni sauti ya Mungu aliye hai. Biblia sio kitabu cha kawaida kama unavyofikiri. Biblia ni neno la Mungu, na neno la Mungu ni Mungu mwenyewe. Amen. Ndipo Bwana akaniambia, umeona vema, kwa maana naliangalia neno langu ili nilitimize. Katika maisha yetu yote, Mungu analiangalia neno linalotoka kwenye kinywa chake. Kwa hiyo unaweza ukajikuta unapitia changamoto, unapitia maisha magumu, unapita mahali fulani milango imefungwa ya baraka. Mungu analiangalia neno. Kwa hiyo mara nyingi jifunze kuomba kwa kutumia neno, kwa sababu neno ndilo linalofungua milango ya baraka kwenye maisha yetu, milango ya uponyaji, milango ya kazi, milango ya ndoa zetu, milango ya watoto wetu inafunguliwa kwa neno. Mungu haangalii uhodari wa kuomba. Mungu haangalii bidii ya kuomba kwako mpaka unalia. Analiangalia neno lililotoka kwenye kinywa chake. Ukiangalia kwenye Isaya anasema hilo neno analolituma halitamrudia bure, bali litayatimiza mapenzi, litatimiza kile ambacho limetumwa ndani yake. Unaweza ukawa unaomba wakati mwingine unapitia hali ngumu, ghafla katika kuomba Mungu analiachilia neno. Analiachilia neno kwa sababu ukisoma na tumesoma leo Zaburi ya 107 mstari wa 20 kwamba Mungu hulituma neno, na lile neno analolituma analituma ili lituponye, analituma ili litutoe mahali tulipoangamizwa. Kwa hiyo ukitaka kuona nguvu ya neno la Mungu, jitahidi kusoma neno, jitahidi kuomba kwa kutumia neno. Amen. Ndio kichwa tulichopewa, neno la Mungu li hai. Kwa hiyo Mungu hufungua milango kwenye maisha yetu kupitia neno. Neno linabaki kuwa na nguvu yake ile ile, hata kama mazingira unayoyapitia ni magumu kiasi gani, lakini neno litabaki pale pale na nguvu ile ile. Haijalishi kwamba mimi nimeshindwa kwa kiwango gani, lakini neno linabaki na nguvu ile ile. Ukiangalia ile Zaburi ya 23 inaonyesha kabisa namna ambavyo mtumishi wa Mungu mtunga Zaburi alipoanza kwa kusema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Lakini mstari wa 4 anasema nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa sababu Mungu yuko pamoja naye. Halafu anasema gongo lako na fimbo yako ni fariji. Katika hali ya kawaida unaweza ukapitia changamoto ngumu sana, lakini neno si kwamba litapungua kwa vile mimi napitia kwenye changamoto. Hapana, neno litabaki na nguvu ile ile. Nijapopita katika shida, nijapopita katika hali ngumu, sitaogopa mabaya. Kwa sababu gani? Neno li hai kwenye maisha yangu. Ndio maana tunaambiwa neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yetu. Kadiri linapokaa kwa wingi ndani yetu ni akiba. Saa umebanwa, saa umefika mahali hata Biblia huioni, unapitia magumu, utakumbuka hata neno moja. Haleluya! Tupungiane kama tuna amani. Kwa hiyo haijalishi kwamba unapitia changamoto gani, neno la Mungu halipungui kwa sababu ya changamoto ulionayo, bali lina uwezo ule ule, lina nguvu ile ile, lina nguvu ya kuokoa, lina nguvu ya kuponya, lina nguvu ya kuinua, lina nguvu ya kufariji, kwa sababu lina uhai ndani yake. Ukisoma kwenye Isaya 43 mstari wa 19, naomba tusome pamoja pale. Isaya 43 mstari ule wa 19. Biblia inasema, tazama, Nitatenda neno jipya, sasa litachipuka. Je, hamtalijua sasa? Nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani. Kwa sababu gani? Neno la Mungu. Haijalishi mahali unapitia, liangalie neno, lisome neno, liishi neno. Bwana asifiwe, watu wa Mungu. Ni neno tu, kwa sababu neno unapoliishi unamuishi Mungu mwenyewe. Neno linapokuwa ndani yako, ni Mungu anakaa ndani yako. Biblia inasema kaeni ndani yangu na mimi ndani yenu, kwa sababu yeye ni mzabibu wa kweli, na kila anayekaa ndani yake huyo anazaa sana. Pambana neno la Kristo likae ndani yako, kwa sababu Mungu hufanya njia wakati mwingine. Haijalishi unapitia wapi, haijalishi changamoto ulio nayo, neno la Kristo lina nguvu ya kukutoa mahali ulipo. Ukiangalia ule mstari wa 14, wa 13 na wa 14 kwenye kitabu kile tulichopewa cha Wakorinto wa pili na ule mlango wetu wa pili, mstari ule wa 13 na wa 14 unasema, sikuona raha nafsini mwangu kwa sababu sikumuona Tito ndugu yangu, bali naliagana nao nikaondoka kwenda Makedonia. Paulo hakuona amani rohoni mwake, pamoja na kuwa milango ilifunguka mbele yake, ila hakuona amani. Hakuwa na amani kwa sababu hakumuona ndugu yake. Lakini nataka nikutie moyo ile kwamba milango imefunguka na hauna amani na kazi ya Mungu, bado haizuilii kwamba neno halitafanya kazi. Amina, watu wa Mungu. Kwa sababu uhai wa neno hauwezi kuzimwa na hisia za mtumishi, kwamba huyu ni mtumishi wa Mungu, ametumwa na Mungu, amekwenda mpaka Troa, amefika pale, milango ya Mungu imemfungukia, lakini hana amani tu kwa sababu hamuoni ndugu yake, hana amani tu labda kwa sababu ya mazingira, ile kwamba mtumishi wa Mungu amekwenda mahali hana amani, sio kwamba neno halitahubiriwa. Haleluya! Neno litahubiriwa tu, kwa sababu neno li hai na linatenda kazi na linajisimamia lenyewe. Kwa hiyo Paulo hana amani kwa sababu tu hajamuona ndugu yake. Kwa maana hiyo sasa haliwezi kuzimwa, wala uhai wa neno hauwezi kuzimwa kwa hisia za mtumishi, haiwezekani. Mungu akimtuma mtu, amemtuma mtu. Ukiangalia kwenye kitabu cha Yeremia mlango wa kwanza, utamuona mtumishi wa Mungu Yeremia. Mungu anamuita, anataka amtumikie. Yeremia anamwambia Mungu, sikia, mimi ni mtoto mdogo tu, siwezi hata kusimama mbele za watu, siwezi hata kuzungumza. Mungu ameshalituma neno kwake kwamba nataka unitumikie. Anamwambia siwezi. Mungu anamwambia sikiliza, wewe unaweza na utakwenda kwa watu na utakwenda kusimama kwa mataifa. Haijalishi hisia ya mtumishi inasema siwezi, lakini Mungu akishalituma neno, amelituma neno. Ukitaka nenda kasome kitabu cha Yona. Yona anatumwa na Mungu, nenda ukawaambie Ninawi, kawaambie kwamba nitauteketeza Ninawi, kwamba waambie Ninawi watakufa kwa sababu wameleta machukizo. Yona anaangalia watu wa Ninawi walivyo na shingo ngumu. Yona anaangalia watu wa Ninawi, anawajadili kwa namna anavyotaka yeye. Mungu anajua neno langu halijawahi kushindwa mahali. Haleluya. Anamwambia nenda. Yona anagoma, anasema hapana.
Toka kule amefanya nini? Kwa nini wametuletea? Mimi siendi, labda wangemleta mchungaji fulani. Ule udhaifu alionao ndio nguvu ya Mungu. Haleluya! Huwezi jua baraka zako ziko kwa nani, nani amezibeba. Amen. Hebu tusogee tena kidogo tuone mstari wa 15 na ule wa 16. Biblia inasema, kwa maana sisi tu manukato ya Kristo mbele za Mungu, katika wao wanaookolewa na katika wao wanaopotea. Katika hao wa pili harufu ya mauti iletayo mauti, katika hao wa kwanza harufu ya uzima iletayo uzima. Naye ni nani atoshaye kwa mambo hayo? Mtume Paulo anatuambia neno la Mungu ni harufu yenye nguvu. Kwa wale wanaoamini wanapokea uzima, na kwa wale wasioamini wanapokea mauti. Uzima ni pale tunapoliamini na kulikubali neno. Uzima ni pale tunapoamini na kulipokea neno, linaachilia uzima ndani yetu. Lakini neno linaweza likahubiriwa, usipolipokea na kuliamini unapokea mauti. Kwa hiyo anajaribu kutuangaliza ama kutuelekeza kwamba neno la Mungu li hai kweli, na linafungua kweli, na linaponya kweli, na linainua kweli, lakini linatenda kazi kwa wale wanaoliamini, lazima lifanye. Haleluya! Kwa wale wanaoliamini lazima lifanye, na linaenda kurekebisha mambo mengi kuliko unavyofikiri. Lakini yule asiyeliamini neno, nataka nikwambie, tunapokea mauti. Ndio Paulo anachotuambia hapa. Anasema katika hao wa pili ni harufu ya mauti iletayo mauti, katika hao wa kwanza harufu ya uzima iletayo uzima. Naye ni nani atoshaye kwa mambo hayo? Ni yule anayeamini kwamba hili neno linaenda kunifungua, lazima likufungue. Naomba tusome kitabu cha Luka mlango wa 5. Wanaosha nyavu zao. Akaingia katika chombo kimoja ndicho chake Simoni, akamtaka akipeleke mbali kidogo na pwani, akaketi, akawafundisha makutano ali chomboni. Hata alipokwisha kunena, alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu mvue samaki. Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Inawezekana hata wewe unaona kwa hali ya kawaida hili jambo haliwezekani, lakini kwa neno la Mungu hakuna lisilowezekana. Haleluya, haleluya! Hakuna lisilowezekana kupitia neno la Mungu. Hata kama jambo limekufa kwa kiwango gani, wewe amini tu. Utakapoamini neno la Kristo halijawahi kuacha mtu mbali. Nenda kaangalie, amini neno. Neno lina uwezo wa kukutoa mahali ulipo. Neno la Mungu ukiliamini, Biblia inasema neno la Mungu ni taa na njia, si ndio watu wa Mungu? Neno la Mungu ni taa na mwanga wa njia zetu, linatuangazia. Kuna saa unaona mbele giza, sioni mbele,